Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu, maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Matendo ya Mitume sura ya 4. Napokwenda kuanza kujifunza somo letu na kukaribisha mahali popote unaponisikiliza, tukiungana pamoja na hawa tulioko hapa sisi kanisani, tunataka tujifunze juu ya wokovu mkuu. Chanzo cha Ukristo wetu ni wokovu. Amina. Wokovu mkuu. Unaweka bracket, unasema chanzo cha Ukristo wetu ni wokovu. Matendo ya Mitume sura ile ya 4 na ule mstari wa 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu lipasalo sisi kuokolewa kwalo. Biblia inaweka wazi, Mungu alimtuma Yesu Kristo pekee, hakuna mwingine awaye yote. Kwa hiyo Ukristo ulionao usingekuwa Ukristo isipokuwa wokovu. Wokovu ndio nakufanya wewe uwe Mkristo. Sema amina kama unaelewa. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 21, tunamwona Mungu anamtambulisha Yesu kupitia malaika kutoka mbinguni mwenye sauti ya Mungu. Anasema hivi, alikuwa anamueleza Mariamu, naye atazaa mwana, nao utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Upande mwingine anaitwa Emmanuel, maana yake Mungu pamoja na nani? Na wanadamu. Ukiona mtu ni Mkristo lakini hajaokoka ni feki kibibilia. Wokovu mkuu una taratibu zake ambao Mungu ameweka kwenye neno lake. Wanaopokea ama kanisa linapaswaje kutembea wakiwa na wokovu. Tukiangalia katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 20. Mstari wa 20 anasema tukijiepusha na neno hili. Hebu sema tukijiepusha na neno hili. Ndio, mtu asije akatulaumu kwa habari ya karama hii tunaitumikia. Tukiangalia kufikiri yaliyo mema, si mbele za Bwana tu, ila na mbele za wanadamu. Angalia, hili ni angalizo kwa kanisa ambao tayari wameupokea wokovu. Wokovu ni kipawa cha Mungu. Ndio maana asili ya wokovu ulitoka kwa nani? Kwa Mungu. Ndio maana Mungu alisema aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa hapa Paulo anaandika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, anasema tukijiepusha na neno hili, mtu asije akatulaumu kwa habari ya karama hii tunaitumikia. Tunatumikia karama gani? Tunatumikia wokovu. Pasipo wokovu hakuna utumishi. Mtu anaitwa mtumishi wa Mungu lazima awe na wokovu. Ukiupokea wokovu unapaswa kuutunza. Haleluya. Angalia hapo hapo nyuma, Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 3. Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Wokovu tunapotumikia mbele za Mungu bila kugawanya madaraja, mtu awaye yote aliyeokoka ni mtumishi wa Kristo. Awaye yote aliyemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hata kama hajawahi kusimama kwenye mimbara kushuhudia, yeye ni mtumishi wa nani? Wa Kristo. Maana ameubeba wokovu. Wokovu ni kipawa, ni karama, ni kipaji kilichotoka kwa nani? Kwa Mungu. Ndio maana akakigharimia mpaka kafa msalabani. Lengo ili kila atakayemwamini apate ondoleo la dhambi, apate ondoleo la vifungo vyake. Kwa hiyo wokovu hufananishwa na hazina iliyostirika. Hazina ni kitu cha thamani, ama mahali ambapo thamani ya vitu inahifadhiwa, si ndio maana yake? Wokovu ni kitu cha thamani, ni thamani ya Mungu anayoileta kwa wanadamu. Kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 44. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyostirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda kauza alivyonavyo vyote, akalinunua lile shamba.
Haya ni maneno ya Yesu alikuwa anafafanua akitafuta kuelezea wokovu ni wa namna gani. Wokovu umetoka mbinguni, si ndio? Ndio. Na Mungu alipouleta wokovu ni ili kila mtu atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maanake Mungu awe ndani ya mwanadamu. Mungu achukue nafasi. Kama vile unavyoona unazaa watoto wako kibinadamu kabisa, Mungu anakusaidia ukapata mke, ukawa na mke wako au ukawa na mume wako, kwa neema ya Mungu, kwa heshima ambayo zimetoka pande zote za wazazi, mkaanza maisha ya ndoa. Angalia, baada ya muda wazazi pande zote ama watu ama jamii inategemea nini kwenye ndoa hii? Wao kikubwa wanaelewa ndoa hii baada ya muda itaanza kutoa matunda. Matunda gani? Ya uzao wao. Si ni sawa? Ule uzao ndio ambao unakutegemea wewe baba na mama. Wale watoto hata kama watapendwa na jirani, hata kama watapendwa na watu wengine, lakini kwa kweli ule uzao unakutegemea nini? Sasa wokovu tunapopokea ni kama ambavyo watoto wanapotokea kwa wazazi wao, ambao hawana tegemeo lingine isipokuwa wale wazazi wao. Mungu huyu ambaye haonekani kwa namna yeyote kwa macho ya damu na nyama, unampataje Mungu huyu? Kwa njia ya wokovu. Ukiupokea wokovu, unampokea Mungu. Mungu anaacha kwenye kiti cha enzi, anakuja kwa uwezo wa Roho wake, anakuja kufanya makao ndani yako. Na anapofanya makao ndani yako, unakuwa wewe ndio mtoto wake. Inakuwa kama vile ulivyozaa watoto wako wa kike na wa kiume ambao unawafurahia, wafundishe wanachotaka, unawafurahia walishe kitu unachotaka, unawafurahia kuwavisha mavazi unayotaka. Uko tayari mzazi kutokununua nguo kwa kipindi hicho, uko tayari kuacha nguo, uko tayari kuacha maendeleo mengine, lakini unawapamba watoto wako. Sikiliza, tunapookoka Mungu anakuja ndani yetu. Anachofanya nini? Anatupamba kwa vipawa, anatupamba kwa karama, anatupamba kwa vipaji. Ni furaha yake, anaanza kukupamba, maana unakuwa mwakilishi wake chini ya jua. Wokovu ni kitu cha thamani. Wokovu sio plus dini. Wokovu sio jumlisha na dini. Wokovu umejitegemea. Ndio maana Yesu alipokuja alikuta kuna dini za aina kuu tatu. Kuna dini za Mafarisayo, kuna dini za Masadukayo, kuna dini za kina Herodia. Alizikuta zipo, na waliomuua Yesu ni dini. Nisikilize vizuri. Waliomuua Yesu ni wapagani, ni dini. Wakuu wa makuhani walikaa wakatafuta namna kumkamata Yesu, wanaitwa wakuu wa makuhani. Kinachoua wokovu ni dini. Mimi nina dini na wewe una dini. Ni jambo zuri kwa sababu tunatambuliwa kwenye nchi yoyote duniani. Kwa sababu ulimwengu wa roho unatenda kazi kwa namna yake, ulimwengu wa mwili nao unatenda kazi ya namna yake. Lazima kuwepo na utaratibu. Serikali zinaweka utaratibu. Ndio maana dini zinasajiliwa. Sasa inaposajiliwa ni ili kibinadamu kusiwepo na mwingiliano na mgogoro. Tunaenda sawa? Lakini kusajiliwa dini haimaanishi ndio umebeba wokovu. Wokovu unajitegemea. Wokovu ni kumbeba Mungu ndani yako. Na dini ni utambulisho wa watu hawa wako upande gani. Ndio maana kuna namna ya confusion inapotokea. Mtu anapoishika dini yangu ikawa ndio namba moja kuliko wokovu, sikiliza, mwisho wa siku wokovu utauawa na hiyo dini. Tafsiri ya dini ni mkusanyiko wa watu wanaokubaliana kuabudu kama wanavyotaka. Hiyo ni dini. Wokovu ni agizo kutoka kwa Mungu, ni kusikiliza kutoka kwa Mungu, alafu wafanye kama Mungu anavyotaka, ndipo Mungu anatokezea juu yao. Kwa hiyo kiongozi wa wokovu sio dini. Kiongozi wa wokovu ni Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunaenda sawa? Kiongozi wa wokovu ni Mungu, anamwachilia Roho wake Mtakatifu. Ndio kiongozi wa nani? Wa wokovu. Sema amina. Kiongozi wa dini anaitwa Elibariki Sumbe wa Grace Evangelical Church. Huyo ni kiongozi wa dini. Na asipotawaliwa na wokovu anaweza kafika mahali akaua wokovu kwa sababu ya dini. Wewe hujawahi kuona kiongozi anapofika mahali kwa utaratibu labda wa katiba yao, uchaguzi unafika na anajua na mimi nataka hii position ya dini hii kwa utaratibu wa dini yao, anapoikosa hiyo nafasi Anagawa dini. Huyu anaanzisha ya kwake na huyu anaanzisha ya kwake, lakini sio kwa agizo la nani? La Mungu. Sikiliza, wakiondoka bila agizo la Mungu, sikiliza, hao hata kama wametetea hiyo dini wataua kile walichopokea kwanza. Ndio maana unaona watu wameokoka lakini wanachukiana. Kwa nini wanachuki na wana imani ya Mungu? Kwa sababu wokovu na uwawa na dini. Yesu aliuawa na dini. Ukipambanua hii kitu itakusaidia maisha yako. Hautatishiwa na mtu. Hautatishiwa mtu anasema, "Hey, utanitambua mimi ni nani? Nitakuombea utajua mimi ni nani Bwana. Mimi nimepakwa mafuta." Sawa, umepakwa mafuta kwa ajili ya mema, sio kwa ajili ya mabaya. Wewe hujasoma vipawa ni hujapakwa mafuta kutishia watu wengine, hujapakwa mafuta kuwanyoshea wengine wafe kama mchwa kwenye jua. Umepakwa mafuta kwa ajili ya neno hili. Biblia inasema hivi, aliinua wengine, alitoa vipawa, akawaita wengine wachungaji, wainjilisti, waalimu, manabii na mitume. Anasema ili kazi ya huduma itendeke, mwili wa Kristo upate kujengwa, sio kubomolewa. Ukiona anabomoa ujue roho ya dini imeua wokovu ndani yake. Na ikiua wokovu ndani yake, hata akikuombea mabaya usiogope, maadamu una wokovu ndani yako. Lakini na wewe kama umeuawa wokovu, maombi haya yatakumaliza. Maana huyo ni mtendakazi wa shetani, amejificha ndani ya dini ya wokovu. Na Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao. Mtu aliyebeba wokovu ananena mema, anajenga mwili wa Kristo. Hata akionya utaona anaonya, lakini mwisho anajenga. Anawaambia tubuni, mrejee, mpate kusamehewa dhambi zenu na mpate kuja kuburudishwa kwa kuwako kwake Roho Mtakatifu. Sema amina, amina. Watu wengi wametishiwa na wanaombewa mabaya. Kwa nini? Elewa, wameshaua wokovu, wamebaki na imani ya dini. Na wana wa Mungu wengi kwa kutoelewa wameuawa na maneno yao. Wokovu wako hautauawa. Wokovu wako hautauawa. Tano, ukiona mtu anakuombea mabaya au anakutamkia mabaya, wewe kaa ndani ya wokovu. Mwambie Bwana, angalia matisho yao, angalia maneno yao, lakini Baba, hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote ila kwako Yesu Kristo. Niko mbele zako e Bwana. Utaona ghafla inatokea sawa sawa na Matendo ya Mitume sura ya 4. Wakati wanaomba wanatishiwa na wanadamu wengine kule nje, wanatishiwa na watu wa dini. Wakati wanaomba Mungu akashuka, pakatikisika. Palipotikisika mahali hapo, Biblia inasema wakajazwa Roho Mtakatifu, wakainuka kunena neno la Mungu kwa ujasiri. Kwani? Kwa sababu wana wokovu ndani yao. Yesu alisema nimekuja kutafuta na kuokoa kilichofanyaje? Kilichopotea. Mtu anapokuombea mabaya, anakuokoa ulikopotea au anakuangamiza? Basi huyo ni mjumbe wa Mungu, ni wa shetani? Basi jibu nalo. Wala usibabaike, hata kama anaomba chini ya jua, hata kama anaomba juu ya mti, ananena mabaya juu yako. Sikiliza tena, ukitaka Mungu ampige mtu kirahisi, we muombee mema. Unapomwombea mema, Biblia inasema unampalia makaa ya moto juu ya kichwa chake. Maana yake unamwachia Mungu hukumu. Alafu Mungu anageuka upande wa pili, anasema anakupa wewe thawabu. Sema amina. Maana anasema msilipize kisasi, kisasi si juu yangu, kisasi ni juu ya Bwana. Sasa kwa nini unalipiza kisasi? Kuna watu wachache hapo wameumizwa mioyo yao. Bwana anaambia nena neno hili mwanangu, ili niponye mioyo yao. Naomba hivi, pona moyo wako, angalia msalaba wa Yesu Kristo aliyokupa wokovu. Unaweza ukawa mnyonge mbele yao, maana wana utisho wao, wana majukwaa yao, wana sauti zao, ambao ukipita mahali unafifia, unaonekana sio kitu. Sikiliza, hata Yesu wakati anamtokea Elia, maana zamani alikuwa anaitwa neno la Mungu, wakati anamtokea Elia, Elia anasema Bwana, nimetishiwa na Ahabu, nataka kufa. Akaenda mpaka mlima Karmeli. Yeye akakaa, akasikia upepo unapita na milima inatikisika, lakini Bwana hakuweko pale. Bwana alikuwepo saa ngapi? Alipopumzika, ikaja sauti ndogo ya utulivu inamwambia, Elia, unafanya nini? Usijali vitisho vyao, usijali nafasi zao, angalia sauti ya ndani ya wokovu. Yesu yuko upande wako. Anayebariki wanadamu ni Yesu Kristo. Anayefungua watu vifungo ni Yesu Kristo. Anayewaweka hai ni Yesu Kristo.
Mwangalie msalaba uliokupa wokovu. Wokovu ni Mungu ndani ya mtu, ndani ya mwanadamu. Wokovu ni hali ya mtu kumnyenyekea Mungu, kutambua nafasi yake. Namba 3, unyenyekevu maana yake ni hali ya kumtegemea Mungu katika maisha yako ama maisha ya yule mtu. Maisha yako yote unajiwekeza kwa Mungu. Ngoja tuanze. Wokovu ni tabia ya Mungu ndani ya mtu. Tusome neno hili katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 21 mpaka 23. Biblia inaandika inasema hivi: yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Huyu anaongea ni Yesu, si ndiye? Yuda si Iskarioti akamwambia Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Maana yake sisi tumekuwa watoto wako, tumeokoka, unatakaje kuendelea kujidhihirisha kwetu na si kwa ulimwengu? Mstari wa 23. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye ashiki maneno yangu. Maana yake sisi tutakwenda kufanya nini kwake? Yeye ashiki maneno yangu, hashiki amri zangu, hana wokovu wangu, tamfuatilia kwa kipi? Ndiyo maana yake. Wokovu una sifa gani? Una sifa ya hali ya mtu kutambua na kumnyenyekea Mungu. Hivyo wokovu ukiwa ndani yako unasomwa. Sema nasomwa. Unatazamwa, wanakuchunguza. Maana yake Mungu anatakaga mtu mwenyewe ajitolee, ajitambue, ajiachie kwa Mungu. Alafu Mungu ndio achukue nafasi ya pili. Asema sasa umenikabidhi maisha yako, umenikabidhi kuwa dhamana mimi, basi mimi nitayanyoosha mapito yako. Mimi nitakuonyesha njia niliyokuumbia tangu ujawa kwenye tumbo, nilikujua, nikakuweka kwenye tumbo, ukazaliwa kwa saa yako. Kwa hiyo kwa kuwa umenikabidhi, umegundua kitu kizuri kwa njia ya wokovu. Sasa nitayanyoosha mapito yako, nitakuonyesha njia ambayo nilikuletea duniani, nitakufundisha njia ipasayo ya kuendea. Unakuja kushangaa, mtu anakuambia inakuwaje? Masa hata mimi nashangaa, ni Mungu tu. Watu wanaweza kukuinukia wakakunena magumu, wakasema nimekosa nini? Kumbe Mungu anataka kuangalia wokovu unatikiswa. Je, umeweka amana kwake? Wewe hujaonaga watu wanapita kwenye wokovu, wanapitishwa, wananenewa magumu, lakini bado unakuta wao wananena mema, wao wanamtegemea Mungu. Na baada ya muda ukishinda, watu wale wale waliokuwa na maneno mabaya wanageuka wanasema fulani ndio ana Mungu. Kama nitakwenda naenda kanisa la fulani, hapo ndio Mungu yupo. Nimemuhakikisha huyu mtu namjua. Kwa nini? Alishapimwa kwanza. Na baada Mungu kukuhakikisha, alafu anasema hivi, watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Mungu aliye juu mbinguni. Na mimi naomba na kuombea kwa neema ya Mungu, Mungu akufunike kwa wokovu ulionao, watu wayaone matendo ya Mungu juu ya maisha yako. Hata kama ulikuwa na changamoto, waone msimamo na wokovu ulionao, mwisho waseme hivi, tumeyaona matendo ya mtu huyu, mtu huyu ametoka kwa Mungu, mtu huyu ameokoka, na sisi tutaokoka kwa sababu na yeye yuko pamoja na Bwana. Wewe unampenda Mungu lakini ni mnungunikaji na ni mtu wa hasira. Yaani ukikaa na watu ambao bado hawana neema ya wokovu, unakuwa kama na wao uko hivyo hivyo. Lakini bado unakuja kujikuta umekosea, unaanza kujuta ndani. Jitenge na hali ya makundi yasiyompa Mungu tukufu. Na hapa hapa ni shughuli, shughuli kweli. Tafuta habari kila mahali. Hiyo imepanda, umesikia na huko, umesikia na huku, umesikia na huyu, umesikia na huyu. Iko hapo. Mwambie mwenzako shughuli leo inaondoka. Asante Yesu. Jesus mighty name. Bas mwisho mpe Yesu makofi. Rudi kunyenyekea kama mwanzo. Mwanzo ulikuwa na unyenyekevu, alafu zile nguvu ilikuwa hazipati nafasi kuja kukushambulia.
Amen.
Unapata ghadhabu, unapata ghadhabu na kuja kujikuta umenena maneno ambayo yanafunga Baraka zako na njia zako. Alafu nguvu zile zinaanza kuleta magonjwa. Unapita kwenye mapito ya magonjwa. Na unapopita hivi umeanza sasa kuumia moyo wako. Sawa? Elewa. Majini saba yameachiliwa kuja kupambana na wewe. Yaani ya kubana yasema mpaka kitaeleweka. Na mikono yako. Majini saba yanaokalia kifua, yanaokalia kizazi. Sio mali yenu tena mtu. Majini saba. Mrudi mlikotoka. Uharibifu wote wa kumfunga usimfunge tena. Kwa jina la Yesu Kristo. Out! Out! Haya yana kisasi. Na yeye hajayagundua muda mrefu, yanaleta kisasi. Sema moja. Sema mbili. Sema tatu na mwisho. Jesus. Out! The mighty name of Jesus Christ. Isitokee tena. Amen. Naona pingamizi la kuja kuolewa. Pingamizi la kuja kuolewa. Sawa? Kwenye ulimwengu wa roho kuna pingamizi la kuja kuolewa. Baada ya kukushindwa kote, maadui hao wanaweka pingamizi la kuja kuolewa. Ombea sana upande wa familia yenu mlikotoka nyumbani. Ombea sana pia maisha yako. Wameanza kila wakati wanakupa kuwaza, kufikiri. Alafu wanakata mlango wa fedha kwako ili uaibike. Uonekane ni msichana sasa ambaye baada ya muda utachakaa, utaonekana sio kitu, huna kazi, chochote unachofanya hakuna. Kwa hiyo hiyo yote ni milango ya kukuzuilia wewe usifike kwenye ile hatima. Mungu anapokufungua, ombea sana upande wa kwenu, ndipo Mungu afikishe ile hatima. Baba, asante. Asante Bwana. Asante Mungu, kasimame kama Mungu juu ya maisha ya watoto wako, ili kizuizi cha kuolewa kisitokee kabisa, wala kisasi juu ya kuolewa kwako kisitokee, wala adui asikamate kizazi chako wala maisha yako. Na nguvu zozote zilizounganishwa na mizimu alafu zikaunganishwa na nguvu ya Freemason, uondoke katika jina la Yesu Kristo, na kutenganisha na hiyo nguvu, na kutenganisha na huo mlango, na kutenganisha na hayo maagano yaliyonenwa ya maneno, na kufutia hukumu kwa moto, na kufutia hiyo hukumu kwa moto wa Roho Mtakatifu. Sema moja, sema mbili, sema tatu na mwisho. Jesus. Asante. Mwisho takuwaje? Mwisho takuwaje? Kwani unajiulizaga mwisho wako takuwaje? Kwani unajiulizaga maswali hayo?
Mwanaume sana anifuatilia sana.
Uliyezaa naye anakufuatilia sana. Ukiacha ghadhabu na kufanya maamuzi ya haraka, utakuwa mwanamke wa kufaa sana. Unapopatwa na jambo unafanyaga maamuzi ya haraka, unapata ghadhabu na unaamua, matokeo yake kila wakati ni kama unajirudisha kwenye kifungo, kwenye kifungo. Ukiacha ghadhabu na kufanya maamuzi ya haraka, utakuwa mwanamke wa kufaa sana. Unaelewa kitu nasema? Laiti wakati hata ikitokea ghadhabu ukanyamaza, hata kama ukatulia, baada ya muda utashinda. Alafu ndipo utaona furaha kubwa ndani yako. Utakuja kusema nilichelewaga wapi? Anakufuatilia kwa kipi?
Huwezi kuniacha, hutaweza kuniacha kabisa.
Aliyezaa naye anasema sitakuacha. Ndio maana naona anasema mpaka lini? Hali mpaka lini? Nyosha mkono wako. Mungu aliyemhukumu wa haki apite juu yao. Huyo mwanaume ana ndoa?
Ana mke.
Ana mke?
Ndio.
Lakini anakung'ang'ania wewe.
Ndio.
Naona? Roho za ajabu sana hizi. Ni baba lina ndoa yake na nini? Nataka huyu. Sitakuacha. Alafu anasema hali mpaka lini? Kwa sababu alishakamatwa. Ina halali. Mlango huo una halali fulani. Sasa anaona alishazaa naye.
Lakini baadaye anaokoka, anajua sasa hii kitu haitakiwi, si ndio? Mungu anifanyie njia mwenyewe. Yule mwingine badala ya mama ache, sema atadili na wewe sikuache. Baba, katika jina la Yesu, ikiwa watoto wako wamejikana, hawahitaji kuirudia dunia tena, na wewe ni Mungu Mwenyezi, ninakusihi katika nguvu ya jina la Yesu Kristo, ukamtenganishe mwanaume huyu na mwanamke huyu katika jina la Yesu, asimfuatilie. Kwa sababu gani? Ana mke na familia. Huyu anasubiri umfanyie muujiza. Nguvu hizo ziondoke sasa, zilizoshika nafsi yako, zilizoshika nafsi yako, ondoka, achilia nafsi ya mtu huyu, get out. Unaona, wameshika nafsi yake. Mtu akishashikwa nafsi ya namna hii, ndio maana unakuta Biblia inasema unakuwa mateka wao. Unaweza ukawa jasiri ukiwa nje, ukisema sitaki kabisa, mimi mtoto wa kike, mimi mtoto sitaki kabisa, lakini ukikutana naye ni kama mbwa amekutana na chatu, anaanza anajiendea mwenyewe kwenda kukamatwa na chatu. Kuna nguvu inavuta, si ni sawa? Yeah. Usipotenganishwa na hiyo roho hutapata ujasiri. Ukitoka kanisani unasema mimi nimeamua Yesu ni Bwana kabisa, kwa sababu umekamatwa nafsi na hujatenganishwa, matokeo yake nini? Ukikutana naye hivi anakukamata tu, ambia wewe acha ujinga. Hata mimi na imani, twende. Twende, utapita mitaa yote, twende, unapelekwa. Ukitoka huko ndio unajuta, nilifanya nini? Ujinga gani huu? Tunawatenganisha nafsi yake, hataweza tena, katika jina la Yesu. Baba, asante. Kutoka sasa namfungua nafsi yake na kukutenganisha, naachilia nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Hata atakapokufikiria akukimbie kabisa na asikuone. Na neema ya Mungu ikufunike, na mpango na makusudi ya Mungu yakawe juu yako. Sema amina. Jinsi ulivyokaa hivyo, na kama hujampa Yesu maisha yako, naomba umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwani kwa sababu Bwana ametufundisha juu ya wokovu mkuu. Amina. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele za uso wako. Asante Bwana kwa kunipenda hata ukafa msalabani kwa ajili yangu. Naziungama dhambi zangu. Mimi ni mwenye dhambi, nimekuwa mbali na uso wako. Kwa sababu hiyo, naomba unisamehe dhambi zangu. Kutoka siku ya leo, Yesu Kristo, liandike jina langu katika kitabu cha uzima, na namkataa shetani asiwe juu ya maisha yangu siku zangu zote. Wewe unitawale, e Bwana. Asante kwa kunisamehe, asante kwa kuniokoa. Na kutoka sasa mimi ni familia yako Mungu, katika jina la Yesu. Ndio mahali popote unaponisikiliza kwa njia ya CD, kwa njia ya YouTube ama Facebook, ama kwa njia ya TV, kwa njia ya radio, umeokoka. Nenda kanisa lolote linalohubiri wokovu, ukijua kwamba Mungu yuko upande wao. Watumishi hao wamepewa dhamana kulea roho za watu, nao utajitambulisha kwao, na kutoka hapo maisha yako, neema ya Mungu itakuwa pamoja na wewe na kanisa la Kristo. Nikutakia baraka za Mungu, na Mungu wa amani akubariki. Tuseme amina.
Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe.
Katika ulimwengu wa roho kuna kiwango, na hili nalisema wazi, watu wasome Biblia vizuri, waelewe Mungu alivyo na upana. Mungu hakai kidini, Mungu anakaa kwa ajili ya mwili wa Kristo. Sema amina, amina. Nenda mwambie Lucifer na mapepo yake kwamba madhabahu ipo, Yesu Kristo yupo. Sema amina. Imefika saa Tanzania kujulikana Kristo anatawala.
Sasa ni ndani ya television ya Channel 10 kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 kamili usiku. Sibuka FM kila siku ya Jumatano kuanzia saa 2:30 usiku. Radio Habari Maalum kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3:15 usiku. Kanisa liko nje kidogo ya jiji la Arusha, mji mdogo wa Ngaramtoni, kilomita 10 kutoka stendi ya mabasi ya Arusha mjini, barabara ya kuelekea Namanga.